Asante sana ndugu waandishi wa habari, karibuni tena. Leo ni siku nyingine, siku ya Jumamosi, tuko kwenye presi ya maandalizi ya mchezo kati ya Tanzania Prisons na Ruvu Shooting, mchezo ambao unatarajiwa kufanyika hapo kesho. Kwa jina naitwa Anthony Selemani Kombwe, niko hapa kwa niaba ya msimamizi wa kituo Bwana Lucas Kubaja. Hapa mbele yangu nina walimu pamoja na manahodha wa timu zote mbili na mwalimu wa Tanzania Prisons pamoja na nahodha wake Benjamin ASUKILE, pia vile vile na mwalimu wa Ruvu Shooting akiwa ameambatana na Haruna Chanongo. Kwa hiyo watajieleza namna gani wamejiandaa kuelekea mchezo wetu wa kesho unaotarajiwa kufanyika kesho majira ya saa 10 jioni. Mchezo wetu unaotarajiwa kufanyika kesho jioni, mchezo namba 201 raundi ya 26. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mwalimu wa Tanzania Prisons aelezee maandalizi ya mchezo huo wa kesho. Karibu mwalimu.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ya kwamba tunaona vijana wetu kiafya wako katika hali nzuri kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Kikubwa ambacho tumekifanya maana yake ni kurekebisha mawili matatu ambayo yametokezea katika mchezo uliopita, hata kama tulipata matokeo mazuri, lakini tumejaribu kurekebisha mapungufu ambayo yalitokea katika mchezo uliopita, na kikubwa tumelenga kuhakikisha katika mchezo wa kesho dhidi ya Ruvu Shooting tunafanya vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba mechi ya kesho itakuwa ni mechi ngumu, itakuwa mechi nzuri, mechi ya ushindani kwa pande zote mbili. Kama unavyojua timu zetu haziko katika sehemu nzuri, katika sehemu salama, kwa maana ya kwamba tuko chini kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo kila mmoja wapo anajibidisha kuona kwamba anapata matokeo mazuri. Tunaheshimu Ruvu, ni timu nzuri, lakini kwa upande wetu tuseme kwamba tumejiandaa vizuri kuelekea katika huu mchezo, na yale yote ya msingi ambayo tumeyafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, tunaona kabisa kwamba vijana watahamishia kwenye uwanja wa mechi na mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri, ingawa tunatambua kwamba mechi ya kesho itakuwa ni mechi ngumu. Ukichukulia mfano kwamba Ruvu Shooting wako sehemu ya chini na sisi tuko sehemu ya chini, lakini kwetu sisi tunaona kama ni sehemu ambayo tunaona kwamba kama tutapata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho, maana yake tutatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini tunaamini kabisa kwamba tukishinda mchezo wa kesho, maana yake tutatoka kwenye sehemu ya kushuka daraja moja kwa moja na tutaenda kwenye eneo la playoff, na mwisho wa siku tutakuwa tunapigana kuhakikisha kwenye eneo la playoff tunatoka na kwenda kwenye sehemu salama. Lakini mechi ya kesho nafikiri itakuwa ni mechi nzuri. Tunaomba tu washabiki, wapenzi, wa wanachama wa timu yetu ya Tanzania Prisons waje kwa wingi kesho kushuhudia mechi nzuri, na tuna imani kabisa kwamba vijana watafanya kazi nzuri na mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri.
Mwalimu, kusimama kwa ligi kupisha michezo ya timu ya taifa na pamoja na kombe la shirikisho kama Tanzania Prisons kumewasaidia kwa kiasi gani ama kumewaathiri kwa kiasi gani?
Unaweza ukasema kwamba kuna faida na kuna hasara, kwa maana ya kwamba kipindi cha mapumziko mara baada ya kucheza mechi yetu ya mwisho dhidi ya Namungo, maana yake tuliendelea na tulipumzika na tuliendelea na mazoezi, lakini mazoezi yetu ambayo tumeendelea kuyafanya hatujapata kile kipimo sahihi cha mechi za kirafiki kuelekea kwenye mchezo huu wa kesho, lakini tuna imani kabisa kwamba kila kitu kiko salama kwenye uwanja wa mazoezi na vijana watafanya kazi nzuri.
Kwa mujibu wa wachezaji na viongozi wa timu ambazo zipo nafasi za juu za msimamo wa ligi, wanasema juu kuna baridi sana. Toka tujue hali iliyopo kwa nyinyi wachezaji ambao timu zenu ziko katika nafasi za chini, hali ikoje?
Kwa ujumla nafikiri hali inayokuwepo huku chini ni ya moto, lakini japo tunajaribu kutia kwenye friji kidogo ipoe, na tunashukuru kwa sababu Mbeya ni hali ya baridi, kwa itaendelea kuwa hali ya baridi, itakubaliana na hali, ingaje hali ilivyo huku chini ni sio kwa moto, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ataweza kupambana kadri ya uwezo wake ili hali izidi kwa vizuri zaidi kutokana na hali ya hewa ya kwetu. Na tunashukuru sisi tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Tunajua tunaenda kucheza na timu ngumu, timu ngumu ambayo imejiandaa kutaka kupambana kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kama na sisi tunavyotaka kupambana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sisi sote ni wahitaji, sisi sote ni wafunga mabuti, sisi sote ni maaskari. Kwa tunaenda kuonana uwanjani, tunaenda kupambana. Kaza kuiangalia ni kama dabi ya mkoa, kwa sababu wapo wamekaa muda mrefu hapa tangu wamemaliza mechi yao, kwa hiyo wanajua mazingira yote. Kwa hiyo ndio maana nasema mechi itakuwa ngumu, lakini Mwenyezi Mungu yule atakayempa atampa. Sisi tutaenda kupambana ili tuweze kupata matokeo, na wao wataingia kupambana ili waweze kupata matokeo.
Lakini Mungu ndiye anayechagua nani atakayempa. Yule atakayeweza kuzitumia nafasi atakazozipata katika uwanja, naamini ndiye anaweza kutoka na matokeo mazuri uwanjani.
Benja, umekiri kwamba wote ni wafunga buti, ninyi wote ni maaskari. Pengine kuna ugumu kiasi gani ama urahisi kiasi gani mnapokwenda kukutana kwenye timu za kaliba ya namna moja?
Siku zote tunapokutana timu za majeshi hizi huwa hakunaga mechi rahisi. Ni mechi ambayo ni ngumu kwa sababu ukianza kuangalia wakuu wetu ambao wako juu huko huwa wanakutana kwenye vikao, wanakuwa na utani. Kwa hiyo kila mmoja anatamani timu yake ifanye vizuri, na ndio maana tunapoingia kwenye ni kama vile wanavyoingia nyie mashabiki wanavyoangalia Simba na Yanga wanavyoenda kushindana, ndivyo na sisi wanavyoangalia wale wakubwa tunapokutana na mechi zetu hizi za majeshi.
Nakushukuru sana.
Asante.